Harakati za kuelekea uchaguzi mkuu Tanzania zinaendelea na vyama mbalimbali hapa nchini kuendelea kufanya kampeni katika majimbo mbalimbali. Na leo katika jiji la Tanga, chama cha wananchi CUF kimefanya kampeni zake katika uwanja wa Tangamano, na akizungumza na wananchi walijitokeza, mgombea urais kupitia chama hicho Profesa IBRAHIMLipumba amesema.
Ndugu zangu, tumezunguka sana na kampeni yetu sisi sio kukusanya watu kwenye mji, tunawafuata watu vijijini. Leo hii nilikwenda wilaya ya Mkinga, nimeenda Pangarawe, nikaenda Gombero, tukapita Kichangani, nikaenda Maramba, nikaenda Duga. Kote huko tunakwenda kuzungumza na wananchi. Unakuta kila sehemu huduma za afya haziridhishi, hakuna dawa kwenye zahanati. Tunaomba kura zenu ili tupate mtu waziri atakayekuwa na uchungu na mama mjamzito. Ndugu zangu, tunawaomba kura zenu tuwe na serikali itakayokuwa na matumizi mazuri ya fedha za umma. Mkinichagua kuwa rais, nitaunda serikali ya umoja wa kitaifa. Serikali ya umoja wa kitaifa itawaunganisha vyama vyote vyenye wabunge, na nitatumia ule utaratibu wa kuteua watu 10 kuingia ndani ya bunge, waweze kuingia ndani ya serikali watu ambao hawana mahusiano na vyama. Tunahitaji serikali ya umoja wa kitaifa kwa pamoja tuweze kukamilisha zoezi la kupata katiba yenye misingi ya demokrasia. Na tunapozungumzia haki sawa kwa wananchi wote, tunaanzia wakati mtoto yumo ndani ya mimba ya mama yake, kwamba mtoto aliyomo ndani ya mimba ya mama yake awe na haki. Na haki sawa maana yake mama mjamzito apate lishe bora. Ndugu zangu wa Tanga, inasikitisha, miaka 59 baada ya kujitawala, watu wanaopoteza maisha kila mwaka. Kina mama 11,000 wanapoteza maisha wakati wa kujifungua. Tunahitaji tuweze kuweka utaratibu wazee wetu waweze kupata pensheni. Na wazee Tanzania si wengi mno, kwenye kila watu 100 ni watu wawili tu wanaweza kuwa na umri wa miaka 65 na kuendelea. Tunahitaji tuweze kuwaenzi wazee wetu, tuweze kuwapa mafao ya uzeeni. Sasa mtajiuliza, haya yote tunayoyaeleza tutayatekelezaje? Fedha itapatikana wapi? Ndugu zangu, jambo la kwanza, tuwe na mfumo mzuri wa kodi, viwango vya kodi viwe nafuu, mazingira ya kufanya biashara yawe mazuri, uwekezaji uongezeke, biashara iongezeke, ujasiriamali uongezeke. Ukiongezeka na viwango vya kodi ni vya nafuu na ukusanyaji wake ni mzuri, tunaweza tukaongeza ukusanyaji wa kodi kutoka hivi sasa kwenye kila shilingi 100 tunakusanya shilingi 12.
Watu wa Tanga, msipomchagua Mussa Mbarouk, mambo mengi ambayo nimeyatetea hamtayaona tena. Ni miaka mingi wabunge wa CCM walikuwepo, au sivyo? Katika uwanja huu tarehe 18 mwezi wa 3 2016 niliwaahidi kwamba zitakuja traffic light, moja ile pale railway, nyingine barabara ya Bombo, nyingine Mwembe Mawazo, nyingine Makorora hospitali. Na alipokuja waziri mkuu nikamwambia pale Community Center, pamoja na kuzindua barabara hii, Ya kiwango cha lami cha asphalt concrete. Bado tunahitaji traffic light pale Duga Mwembeni, na ameniahidi kama itakuja. Naomba kura zenu zote mnipe madiwani hawa hapa waliosimama mbele hapa. Hawa watakuwa ni mkono wangu wa kushoto, lakini pia naomba mnipe Profesa Ibrahim Harun Lipumba awe mkono wangu wa kulia, na mimi mwenyewe niwe namba 6 ambaye nitakuwa ninatoa pasi kila upande. Naomba kura za watu wa Chadema, TLP, ACT na vyama vingine mnipe mimi.
Niliyekuandalia na kukuletea habari hii ni mimi Chris Kiondo kutoka Thinkers TV. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele kuweza kupata notifications kwa yale mazuri yote ambayo yanaendelea kutokea kupitia Thinkers TV.